Ndiyo sahaba anatuulizia kwa niaba yetu, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, ma haqqul walidaini, wana haki gani wazazi wawili, ala waladihima, kwa mtoto wao? Wazazi wawili wana haki gani kwa mtoto wao? Hiyo hadithi haijaonekana, ndio tulisimamia wiki iliyopita, au sipo? Ndipo eh? Wana haki gani wazazi wawili kwa mtoto wao? Tunapozungumza wazazi wana haki gani, maana yake mafuhumu mukhalafa, unauliza watoto wana wajibu gani kwa wazazi wao? Wazazi wanastahiki wapate nini kutoka kwa wazazi wao? Kinyume chake, watoto wana wajibu gani kwa wazazi wao? Wajibu wa watoto Mwenyezi Mungu kashaueleza, wabilwalidaini ihsana. Wazazi wawili kutoka kwa watoto, yani watoto wanawajibikiwa, sio jambo la khiari, wanawajibikiwa kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Tena Mwenyezi Mungu akatufikisha mbali zaidi kutufahamisha haki ya wazazi, akatwambia wa in jahadaka ala alla tushrika bi, ndio an tushrika bi shay, an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun. Hili anatwambia fala tuti'huma, usiwatii wazazi wawili. Lakini angalia alivyosema Allah, pamoja na kwamba wazee si ushawajua washirikina, si ushawajua unavyoamini wewe wachawi, si ushaamini wazee hawaswali, si ushaamini wazee si Waislamu, si ushaamini hayo? Bado Mwenyezi Mungu anasema wasahibuhuma fi dunya maarufa, bado wajibu unao tu. Wazee si Waislamu, wajibu unao. Wazee washirikina, wajibu unao. Wazee wachawi, wajibu unao. Wazee walevi, wajibu unao. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, hili usiwe pamoja nao, lakini kwa kuwa ni wazazi wako, wasahibuhuma fi dunya maarufa, hawa wazee wajibu wako kwao lazima uishi nao kwa ihsani na wema, kwa kutambua wao ndiyo sababu ya wewe kuja duniani. Tuko pamoja? Kwa hivyo Mtume alipoulizwa suala hili, qala, alijibu, huma, wazazi wako wawili, jannatuka, ndiyo pepo yako, yani ndiyo sababun lidukhulika aljanna, ndiyo sababu ya kuingia kwako peponi. Lakini wanaruka wahuma sababun lidukhulika nara, na wazazi wawili ndiyo sababu ya wewe kuingia motoni. Kwa hivyo kama tulivyosema katika wiki iliyopita, Bwana Mtume hakumtafsiria kitu kimoja kimoja. Wajibu wako wewe kwa wazazi wako moja, wajibu wako wewe kwa wazazi wako mbili, tatu, nne. Alichochukua Bwana Mtume kachukua jumla, kasema wazazi wako ndo pepo yako, wazazi wako ndio moto wako, una khiari yako.
Hii hadithi naomba sana sana kabisa tuizingatie na tuikumbuke katika kila wakati, kwa wazazi wetu walio hai na hata wazazi wetu waliokwisha kutangulia. Bado tunatakiwa wazazi wetu wale ambao wazazi wao ni washirikina, wajibu wao kuwafanyia ihsani sahibuhuma fi dunia. Umeona eh? Hawa ni makafiri wazazi au washirikina, wema wao wajibika kutoka kwa watoto kwenda kwao ni hapa hapa duniani. Umpelekee mapembe, pakulala apate, huduma apate, nguo apate, hata kama anakwenda kanisani, lakini mzazi wako bado anayo sifa ya kuwa ni mzazi wako. Lakini waswahibuhuma fi dunia, kwa kuwa aya hii imekamilisha kwa upande wa hawa waliokuwa wanakuamrisha ushirikina, kwa wale wazee waliokuwa si washirikina, maana yake ile wabilwalidaini ihsana haikufungwa wakiwa hai au baada ya kufa kwao, kwa maana bado unawajibika kuwafanyia ihsani na wema hata kama wazee wako wameshakufa. Sawa? Hayo ndiyo yaliyofahamika katika aya kwamba wazazi wetu tuwaombee dua. Sawa? Aya inatwambia rabbana ghufir lana wali ikhwanina alladhina sabakuna bil iman. Maana yake hawa wameshatangulia, tuwaombee dua ndugu zetu, ikhwanina. Ikiwa ndugu Mwenyezi Mungu anatuelekeza tuwaombee dua, je, wazazi wajibu huo au nafasi hiyo itakuwa kubwa zaidi? Kwa hivyo ile imani ya kusema baba tumeshamzika, nashukuru alhamdulillah, khitima tulisoma na 40 tumeshamaliza, ndiyo basi hana mawasiliano tena mtu na wazazi wake, anakosea sana. Muda wa kuwa yuko hai, mzazi wake anatakiwa awe na mawasiliano naye, hata kwenda kumtembelea kule ulikomzika ni katika sunna kabisa. Tumemuona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kwamba baba yake hakuwa katika imani, lakini Mtume anainua kwenda kumtembelea baba yake alipozikwa. Ni kwenda kumtembelea. Mawasiliano yanakuwapo baina yako na mzazi wako, na anafurahi siku ukienda kumtembelea. Kwa hivyo tuendelee kuishi na wazazi wetu.